Kwa jina naitwa Hamza Kimosa. Nimesoma shule ya msingi katika mkoa wa Kigoma na nilipomaliza darasa la saba nilitoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo na nilisomea Makongo High School. Nilipomaliza Makongo High School, kilichonipeleka Makongo ilikuwa mara nyingi ni mambo ya kuchora. Nilikuwa nachora sana. Basi taaluma ile mwenyewe nikapendelea kuiendeleza katika kujiingiza kwenye mambo ya ubunifu. Moja kwa moja nilipotoka Makongo High School nikaenda kusoma chuo ambacho ni Learn IT Institute. Ni taasisi ya elimu ya Waingereza ambapo huko ndipo nilipochukua sasa mfumo mzima wa mambo ya designing. Nimesoma interior designing na pia nikafanya graphic designing. Ila katika kufanya interior designing nilipata access pia ya kufanya wanaita industrial designing, kudesign product. Baada ya kumaliza masomo yangu moja kwa moja nilianza kufanya kazi binafsi. Nilikuwa nikifanya kazi za kudesign mabango. Nilikuwa na design mabango, lakini pia wakati na design mabango nikaanza kufanya na michoro, kudesign muonekano wa majengo na utendaji pia. Nilipomaliza chuo nilianza kufanya shughuli zangu binafsi. Nilikuwa nikidesign mabango ambao mpaka dakika hii pia huwa tunafanya shughuli za mabango ofisini, lakini pia nilikuwa nafanya shughuli za kudesign majengo upande wa urembo, wanaita interior designing. Yeah. Na baada ya kuwa naendelea na kudesign majengo, pia nilitamani sana kufanya industrial designing ambayo ni kudesign product. Na Mwenyezi Mungu alisaidia nikaweza kubuni jiko ambalo linatumia nishati kidogo sana. Na yote haya niliyafanya kwa sababu tu ya kutaka jamii iweze kunufaika na kile nilichokisomea na kile Mwenyezi Mungu alichonipa. Kwa hiyo nilipo design majiko naona watu walianza kuyatumia na mpaka dakika hii majiko yanaendelea. Kwa hiyo nafanya graphic designing mabango, pia nafanya interior designing ambayo ni kudesign muonekano wa majengo na kusimamia pia. Alkadhalika nafanya industrial designing ambayo ndo nimeanza na kudesign majiko ambayo mpaka dakika hii raia wanatumia na hata nchi za jirani pia wanatumia. Shughuli hizi za interior designing ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaniingizia kipato. Alkadhalika kama mnavyoweza kuona ninafanya usimamizi sasa wa kile ambacho nilidesign hapo awali. Nimefanya industrial designing na kudesign jiko ambalo ilikuwa ni kwa maslahi yangu mimi, lakini pia bila kusahau jamii kwa kiwango kikubwa. Na mpaka dakika hii majiko hayo yanaendelea kutumika na tunaendelea kuzalisha kama kawaida. Kwenye kufanya interior designing na graphic designing nimeingia kufanya vitu hivi kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo nilisomea, cha kwanza, na pia siwezi kusema kwamba nafanya vitu viwili wakati mmoja na nikashindwa, hapana. Binafsi inakuwa inaniongezea kipato. Nafanya interior designing, nafanya industrial designing, nafanya graphic designing. Mwisho wa siku kidogo nikikaa naweza kusema kwamba hata kodi ya nyumba haisumbui, basi hata mambo mengine kidogo hayo ya kuweza kushirikiana na familia yanakuwa yanaendelea vizuri kabisa. Kiukweli changamoto katika swala zima la upatikanaji wa material, hilo linaendana na kampuni ambazo mara nyingi tunapenda kuchukua material. Kuna makampuni ambayo kweli material yake yanakuwa yana mapungufu, hasa katika hata ufanisi wa kazi kidogo imekuwa inatuia ugumu. Muonekano wa kazi kidogo unakuwa una utata baada ya kuwa material tulichukua inakuwa sio durable. Kwa kweli ushindani kwenye swala zima la biashara hii ya mambo ya interior designing na graphic designing, ushindani upo, tunashukuru, na ushindani sio mdogo, ushindani ni mkubwa, watu wanajitahidi kwa kweli.
Japokuwa mwanzo ilikuwa watu wachache sana ambao wanafanya swala la kudesign maeneo yao ya biashara, nyumba zao na hata ofisi tofauti tofauti. Ila kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, sasa hivi tunaona watu wameelimika na wanaweza kujua thamani ya kufanya designing kabla ya kufanya kitu chochote. Kwa sababu designing sio tu swala zima la uzuri, isipokuwa hata katika kupata ile tathmini ya bajeti unayotaka kwenda kutumia inakuwa inakuregard, kwa sababu utafanya mchoro, ukishafanya mchoro na utapewa gharama za kile kitakachofanyika, ina maana inakuwa inakurahisishia. Ila pia katika swala zima la ufanisi wa kazi ni kitu ambacho tunazingatia sana, kwa sababu ufanisi wa kazi unapokuwa ni mzuri, na hata pia kazi huwa zinakuwa zinapatikana. Maana watu wanatoa pesa na wanatarajia kufanyiwa kazi vizuri, wanatarajia kupata huduma ambayo iliyo nzuri. Kwa hiyo mara nyingi tunaitumia sana hiyo namna ya kusema tunafanya kazi kwa ustadi, kwa sababu tu tunaamini kesho kuna mtu atahitaji huduma, na kama akihitaji huduma basi ahakikishe anapata huduma iliyo bora. Swala zima la kuanza kuchukua kazi ya mtu, kwanza kabisa ni kuweza kujua mtu anataka kufanya nini. Anataka kufanya nini, na kwanza kabisa mtu anapokuwa anataka kufanya kazi ya kudesign eneo lake, huwa mara nyingi tunahakikisha tunajua kwanza anataka kufanya nini. Anataka tumpe huduma ya kumfanyia urembo katika kipi. Ni eneo la biashara, ni sehemu ambayo anataka yeye mwenyewe kukaa, au ni ofisi kwa ajili ya shughuli zake nyingine. Lakini pili, huwa mara nyingi tunazingatia swala la budget. Anatarajia kuspendi kiasi gani katika kufanya hiyo swala la matengenezo ya eneo lake. Na ukiachana na swala la budget, designing ni kitu ambacho kinakuwa kinafanya hata matumizi kidogo yaweze kuwa sio makubwa, kwa sababu unajua unachoenda kukitumia, yani kiasi cha pesa ambacho unaenda kukitumia inakuwa ni rahisi kujua. Kwa hiyo kitakachofanyika, unakuja unatueleza, bwana, nataka kufungua ofisi labda kwa ajili ya shughuli zangu za tuseme za biashara labda ya uuzaji wa magari, biashara labda unataka kufanya clearing and forwarding whatever. Kwa hiyo kinachofanyika pale, sisi tunakaa chini tunafanya mchoro. Tukishafanya mchoro, na mchoro unakuwa una mahusiano na kile ambacho unataka kukifanya. Kisha tunakuonyesha mchoro utakavyokuwa na kukushauri pia, maana hatuwezi kukuonyesha mchoro pasipo kukushirikisha na tukasikia ni nini ambacho wewe sana sana kimekuvutia au aidha unataka kufanya mabadiliko na nini, vitu kama hivyo. Baada ya hapo tunapata bajeti ambayo itatupelekea sasa kuanza kufanya hizo shughuli. Baada ya kupata bajeti, kinachofuata ni utekelezaji. Utekelezaji, lakini katika utekelezaji kunaambatana na usimamizi wa hali ya juu. Maana sisi ambao ni wachoraji ndo hao hao tunaokaa chini na kuanza kusimamia, kuweza kujua kwamba je, katika kila hatua kile kilichochorwa ndo kinachofanyika au la. Kwa maana hiyo, hizo ni hatua zisizopungua 3 au 4 ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hizi za designing. Katika swala la kudesign, wakati mwingine kuna changamoto. Unaweza ukakuta mtu anataka kufanya shughuli ambayo ni tofauti na eneo alilokuwa nalo. Labda shughuli zake zinahitaji eneo kubwa, lakini yeye sehemu aliyokuwa nayo ni ndogo. Kwa hiyo mara nyingine tunakuwa tunapenda kumshauri mtu, na kama inawezekana basi kuweza kufanya ongezeko kidogo la eneo, kama sio kufanya ongezeko la eneo, basi kumtengenezea mazingira ambayo yeye anaweza Kumudu shughuli zake zikafanyika vizuri. Kwa hiyo hilo swala nalo pia tunazingatia. Tunazingatia kwa kiasi kikubwa sana. Na mara nyingi mteja kwetu sisi anakuwa sio mteja tu bali ni ndugu, kwa sababu huwa tunategemea kupata mengi kutoka kwake, kujifunza mengi kutoka kwake. Swali zuri sana. Bwana, katika swala la michoro, mchoro bwana sio kwamba nafanya baada ya kuwa nimeambiwa tu bwana nataka kutengeneza duka, nataka kutengeneza ofisi, halafu nikaamua tu kufanya. Hapana, isipokuwa nafika eneo la tukio. Nafika eneo la tukio na kufanya tathmini. Nikishafanya tathmini, then automatic eneo litaniambia lenyewe linahitaji nini, nikiwa namaanisha katika swala zima la ubunifu. Sasa kwenye kubuni, huwa natumia uwezo wa ziada kwa kweli. Huwa natumia uwezo wa ziada kwa sababu kweli kuna watu tayari wamefanya vitu huko nje na kuna vitu ambavyo vinafanana sana na watu wanapenda sana kufanya vitu vyenye kufanana kwa sababu wanakuwa wanakwenda kwa wakati. Lakini kwa upande wangu huwa mara nyingi napenda kumsikiliza mteja anachokitaka, lakini pia huwa natazama kazi ya mteja katika kumfanyia mchoro, namfanyia mchoro kwa jicho la tatu. Yaani namaanisha huwa natumia juhudi sana kwenye kukaa chini na kubuni michoro na sio kuangalia nani kafanya nini. Tayari nina kipaji cha kuchora. Kwa hiyo naitumia nafasi hiyo kuweza kubuni michoro vizuri. Muda wa utendaji wa kazi unatokana na ukubwa wa kazi jinsi ilivyo. Lakini mara nyingi huwa tunakuwa tuna muda mfupi sana wa utendaji wa kazi ya mtu, kwa sababu mara nyingi zinakuwa ni ofisi. Watu wanahitaji haraka tu waweze kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo tunajikuta tunatumia kipindi kifupi sana kuweza kuifanya kazi. Ikiwezekana asubuhi, mchana na asubuhi, mchana na jioni na usiku pia. Wakati mwingine tunakuwa tunalala eneo la tukio kwa sababu tu ya kuhakikisha tunatimiza siku zile ambazo tumekubaliana. Kazi zangu nikilinganisha na kazi za wenzangu hususan hapa Tanzania, naweza kuona kuna utofauti mkubwa kwa sababu sehemu nyingi ambazo mimi nimefanya zimekuwa zina washtua watu kwa kiwango kikubwa sana, na pengine mtu hata asiweze kuamini kama mimi ndo nimefanya, kwa sababu tu hata jumbile lenyewe kidogo ni dogo dogo. Kwa hiyo mtu anaweza asiamini katika hilo. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zangu mimi ninafanya katika kiwango kizuri, na asilimia kubwa ya wabunifu wa shughuli hizi za interior designing Dar es Salaam, mimi nimekuwa ni miongoni mwao mwa watu ambao wanazifanya hizi kazi na watu ambao wanatafutwa na watu wengi maarufu hapa Dar es Salaam. Hapa kwetu Tanzania, material ambayo tunaitumia sana zimekuwa ni gypsum body, zimekuwa ni MDF body, na hizo zinakwenda kwa utofauti wa milimita. Milimita, lakini pia na zile fiti zake. Na haya yote yanatokana na ile hali ya kutokuwa na plastic, yani kwamba tuna uwezo wa kudesign kitu katika mfumo wa plastic, hatuna. Isipokuwa tunatumia tu hizi body kwa ajili ya kuweza kudesign vitu tofauti tofauti. Lakini pia tunazingatia swala zima la rangi. Sasa rangi inaweza ikaja ikaleta muonekano ambao ni kama plastic, lakini sio plastic, ni body. Ukilinganisha kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa hivi ni tofauti. Kipindi cha nyuma wazee wetu walikuwa hawawezi kufanya shughuli za kudesign vitu katika maumbo ambayo wanayahitaji wenyewe, na hiyo ni kutokana na uhaba wa vitendea kazi. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hivyo vitendea kazi tunavyo, japo ni tofauti sana na wenzetu nje. Wenyewe wana uwezo wa kufanya kama hizo pattern, kudesign pattern kwa kadri ya vile wanavyohitaji wenyewe. Wanatengeneza tu ile template, then wanagonga hizo pattern, na baada ya hapo wanapata kile walichokuwa wakikihitaji. Ila tofauti na sisi huku bado sisi tume experience mazingira ambayo ni yako katika kiwango cha chini. Japokuwa pia kuna miongoni mwetu huwa wanatoka wanaenda China, wanaangalia material, lakini sio kuangalia tu material, wanachukua mpaka mashine ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya kudesign vitu. Hiyo nayo imekuwa inasaidia kwa kiasi fulani, ila sio kama wenzetu walivyo nje, wana uwezo wa kufanya mambo kwa kiwango kikubwa sana tofauti na sisi. Kwa mfano ukiangalia nyuma yangu kuna designing ambayo tumefanya hapa. Hii tumetumia MDF body, lakini pia kuna ustadi unaotumika hapa kuweza kutofautisha. Baadhi ya sehemu zimeingia na baadhi ya sehemu zimetoka. Hii ni kwa sababu tu ya kuweza kupata muonekano tofauti. Alkadhalika sehemu ya juu nayo pia tumetumia MDF body, lakini pia tumeipa nafasi kidogo, zimepishana, na hii yote pia ni kwa ajili ya kupata muonekano ulio tofauti. Tukiachana na swala la kuweza kuwa kutofautisha hivi, sio tunatofautisha bali tu ili mradi kuwe kuna muonekano mzuri, lakini pia tunaweka sapoti kwa ajili ya mwanga. Zile taa tutakazofunga baadaye zitakuwa zikileta taswira tofauti sana katika sehemu hizi zilizoingia na sehemu hizi zilizotoka. Tunaweza kusema kama inaisha inaweza ikawa ni mfano kama wa plastic material. Unaweza ukafikiri ni plastic material, lakini sio plastic material. Katika swala zima la designing pia bwana, tunakuwa tunatumia michoro kama message. Hiki kilichofanyika hapa, huu ni ujumbe. Huu ni ujumbe wa kuonyesha kwamba katika ufanisi wa kazi basi kuna uwezekano wa kufanya kazi pasipokuwa na mipaka. Nikiwa namaanisha utawala katika ubunifu wa kazi hizi za designing. Hiyo ndio message iliyoweza kubebwa hapa. Hili ni eneo la reception. Ukiingia katika ofisi hii ambayo inajihusisha na mambo ya photo studio, unakutana na kitu hiki reception hapa ambacho kinaonyesha utawala, kinaonyesha ile hali ya kuwa ubunifu upo wa kutosha. Katika swala la interior designing bwana, sio lazima tu ifanyike ndani, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo inaweza ikawa nje ambayo ni sehemu labda mtu anahitaji kufanya shughuli zake, inaweza ikafanyiwa design, na hiyo inakuwa ni interior design, lakini pia ni exterior design, kwa sababu una design eneo la ndani utafanya, lakini nje pia utafanya. Ukiachana na hilo, hata magari unaweza ukafanya design kwenye gari, gari ikafanyiwa muonekano kidogo ambao unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo haina mipaka, unaweza ukafanya kwenye gari, unaweza ukafanya kwenye nyumba, unaweza ukafanya nje katika warehouse na maeneo mengine yote. Kwa muda mrefu tumekaa tukifanya kazi pamoja, lakini katika ile hali ya kufanya kazi pamoja tulihakikisha tunakutana watu ambao wana uwezo katika utendaji wa kazi. Tukafanya makubaliano, tukakaa pamoja na kuweza kushirikiana. Kwa hiyo sisi wengine tunafanya michoro, lakini kuna watu wengine wanatengeneza. Sio rahisi kusema kwamba ni mtu tu kwa kuwa anajua kukata na kuunga basi anaweza kuwa fundi, hapana. Isipokuwa kuna watu maalumu kwa ajili ya utendaji wa kazi hizi ambazo tunazifanya, kwa sababu utakapokuwa umechora kitu alafu kikashindikana kufanyika kama vile inavyotakiwa, kidogo inaulia vigumu wateja, inakuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu alichokuwa anakitarajia na anachokipata kinakuwa ni tofauti. Inaweza ikatokea labda upande wa fundi kakorofisha, au labda upande wa msimamizi pia kakorofisha, kunakuwa kuna kutofautiana, lakini tunachoshukuru ni kwamba tunavumiliana na mpaka leo hii tuna muda mrefu tuko pamoja, takriban miaka sio chini ya 5 na kuendelea. Tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja. Management tunayo, tuna management yetu ambayo tunakaa chini na kuweza kufanya makubaliano na kila mmoja akaweza kufanya kazi kutokana na nafasi aliyokuwa nayo. Tumia nafasi hiyo kufanya mambo hayo kwa muda mrefu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaona kazi zinaenda vizuri mpaka sasa. Changamoto ambazo zinatukabili sisi, kwanza ni katika swala zima la shughuli hizi za ufanyaji wa urembo wa majengo, Yanayokaa watu, maofisi na hata maduka ya biashara. Inahitaji mtaji ili tu uweze kuwa na mashine ambazo zitakuwezesha kufanya kazi kwa haraka. Sisi tunapatikana Makumbusho, kituo cha basi, Makumbusho stendi inamaanisha Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Na hapo ni kwa ajili ya shughuli hizi za mambo ya kudesign majengo, maofisi na alkadhalika. Pia tunapatikana Mwananyamala hospitali Msisiri kwa ajili ya majiko ambayo nimeyazungumzia awali kuwa tunatengeneza pia. Namba zetu za simu ni 0714 96 11 94.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.